Yes, turejee tena katika zile taarifa zetu ambazo tumekuwa tukikujuza na kukuhabarisha. Kubwa zaidi ni kwamba ushindi wa bao 1-0 ambalo Simba imeupata dhidi ya Orlando Pirates unaweza usiwe jambo kubwa kwao, lakini darasa walilolipata linaweza kuwa silaha muhimu kuelekea mechi ya marudiano ugenini Jumapili ya tarehe 24 ulio imara na udhaifu ulioonyeshwa na Simba katika baadhi ya maeneo kwenye mchezo huo wa Jumapili unaweza kuwa fursa nzuri kwa benchi la ufundi kuvifanyia kazi ili iweze kupata matokeo mazuri katika mechi ya marudiano ili iweze kusonga mbele na kutinga hatua ya nusu fainali. Nidhamu ya ulinzi ambayo wachezaji wa Simba walionyesha pindi walipokuwa wanashambuliwa na Orlando Pirates ni jambo ambalo wawakilishi hao wa Tanzania wanapaswa kuliimarisha zaidi katika mechi ya marudiano ambayo wanahitaji matokeo ya ushindi au sare ya aina yoyote ile ili waandike historia ya kucheza nusu fainali ya mashindano hayo kwa mara ya kwanza. Lakini udhaifu wa safu ya kiungo, hasa kuisogeza timu mbele pale walipounasa mpira kutoka kwa wapinzani na uharaka wa kufanya uamuzi kwa wachezaji wake hasa katika kushambulia, pia vinapaswa kufanyiwa kazi ndani ya kipindi cha wiki moja iliyobaki kabla ya mechi ya marudiano ile itakayochezwa katika uwanja wa Orlando jijini Johannesburg. Kasi ndogo mchezoni iliyocheleweshwa na Simba. Simba walianza mchezo kwa kasi ya chini, jambo ambalo lilikuwa na faida kwa wageni Orlando Pirates kutimiza mpango wao wa kutoruhusu mabao ya mapema. Muda mwingi Simba ilipiga pasi za pembeni na nyuma na kusogea taratibu langoni mwa Orlando Pirates, jambo lililowafanya wapinzani kujipanga kwa haraka kuziba mianya na kupelekea ugumu wa Simba kulisogelea lango lao. Kwa bahati mbaya, Peter Banda pamoja na Bernard Morrison ambao walipokea mipira mingi pembeni mwa uwanja walikosa ujasiri wa kuvunja ukuta waliowekewa na wapinzani wao wakati walipokuwa wanashambulia. Lakini pia katikati mwa uwanja walianza na viungo wawili ambao kiasi huwa wanacheza zaidi nyuma ya mstari unaogawa uwanja, Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Mkude, jambo ambalo lilitengeneza ombwe kubwa kati yao na wachezaji wa nafasi ya ushambuliaji na hivyo kuwapa uhuru mkubwa viungo wa Orlando Pirates. Pindi alipoingia Rally Bwalya alichukua nafasi ya Tadeo Lwanga, kasi ya Simba iliongezeka na angalau ilionekana kuwapa wakati mgumu viungo walinzi na timu pinzani. Ubora wa silaha ya Orlando Pirates. Moja ya mambo yaliyoibeba Orlando Pirates katika mchezo ule wa Jumapili ni kiwango binafsi cha mchezaji mmoja mmoja, tofauti na Simba ambayo ilitegemea zaidi uwezo wa kitimu. Pindi Simba walipokuwa wanamiliki mpira, wengi walifika kwa wakati katika maeneo waliotakiwa kuwepo kimbinu na kuziba nafasi waliotakiwa kuwepo, na pindi walipounasa mpira walijua wapi pa kuupeleka na nini wakifanyi kutengeneza nafasi. Walilazimisha Simba kushambulia zaidi kutokea pembeni baada ya katikati, na ikawa rahisi kwao kuokoa aina hiyo ya mashambulizi. Inawezekana kabla ya mchezo mashabiki wengi wa soka nchini hawakuwa wakifahamu ni kwa namna gani teknolojia ya video ya usaidizi kwa waamuzi yaani VAR inafanya kazi. Wengi waliamini kuwa ikiwepo na kutokupokea tukio lolote ambalo litalalamikiwa ni lazima mwamuzi kwenda kujiridhisha kwa kutazama upya kisha kutoa uamuzi. Hata hivyo, kwa mujibu wa mwongozo wa VAR, sio lazima kwa refa kwenda kujiridhisha baada ya kufanya uamuzi, na inaweza kuwepo na isitumiwe na mwamuzi kama ilivyoonyesha mwamuzi Haitham Guirat kutoka Tunisia. Hakuna mechi rahisi ugenini, hasa unapocheza katika bara hili la Afrika. Ni wazi kwamba Simba itakutana na presha na changamoto nyingi ugenini huko Afrika Kusini ili kuwatoa mchezoni katika mechi ya marudiano, lakini kama timu itaandaliwa vema kimbinu na kisaikolojia, bado ina nafasi ya kufanya vema na kusonga mbele. Haipaswi kuruhusu mwingiliano baina ya timu na watu wa kawaida hotelini, na inapaswa kuchukua tahadhari ya kila hujuma ambayo itaandaliwa na wenyeji kwa lengo la kuwavuruga. Lakini pia wachezaji wake wanapaswa kucheza kwa nidhamu kubwa katika dakika zote 90 za mchezo na mpira, wajiepushe na makosa ya kinidhamu ambayo yanaweza kuwasababishia kadi na kuwapa wapinzani wao faulu au penalti ambazo zinaweza kuwa lazima. Kila laheri Simba Sports Club katika mechi ya marudiano itakayopigwa South, ambapo Simba wanapaswa kuja na kilicho bora zaidi.